Katika hali ya kustaajabisha na kushangaza kutoka kule nchini Syria, mtaani kumeonekana makundi ya watu wakishangilia ushindi wa waasi wa HTS baada ya kuteka miji kadhaa. Kila mji ambao wameuteka ikiwepo Aleppo, Hama pamoja na Homs. Wengi wameonekana wakishangilia mtaani na hasa katika mji wa Homs tumeweza kuona kwamba watu wengi wakishangilia pamoja na kuharibu picha mbalimbali katika mitaa ya mji hiyo zinazoonyesha sura ya Rais Assad. Waasi hao wameonekana kutiwa nguvu na raia, hasa pale ambapo wamekuwa wakishangiliwa kutokana na uamuzi wao, huku wafungwa mbalimbali wakiachiliwa uhuru kutoka katika magereza ya mji huo. Mambo yameendelea kuwa magumu kwa Rais Al-Assad kutokana na waasi hao kuanza kuzunguka mji wa Damascus. Inasemekana kwamba imebaki kilomita 5 tu kila upande ili waasi hao wapate kufanikiwa kuteka mji huo. Inaonekana kabisa kwamba Al-Assad katika utawala wake umekuwa ni wa mashaka, usiokuwa na ushirikiano na wananchi, hasa jinsi ambavyo tunaona mambo yakienda tofauti pale waasi wanapovamia miji na raia kushangilia na kufurahi pamoja na kuharibu sura na picha ambazo zinaonekana kuwa katika mitaa ama katika majengo yoyote katika nchi hiyo ya Syria. Washirika wa Al-Assad ambao walionekana kumpa sapoti katika kipindi cha nyuma katika utawala wake, pengine walikuwa na maslahi katika upande wao, ndio maana hata raia wameweza kukasirika juu ya rais wao huyo, ambapo washirika hao wameshindwa kumsaidia katika njia ambazo zinastahili ili kuweza kujinusuru na waasi hawa. Hali imeendelea kuwa tete kwa kuwa imeonekana kwamba majeshi yake yenyewe yakikimbia na kumwacha peke yake, huku zaidi ya wanajeshi 2000 wakiingia Iraq katika kunusuru maisha yao. Al-Assad kwa sasa haijulikani yuko katika hali gani, kwa kuwa waasi wanazidi kuzunguka mji mkuu wa Damascus ambapo ndo kiini kikubwa kabisa cha nchi hiyo, na mambo si shwari kwa upande wa Assad kwa kuwa nguvu yake inazidi kupotea siku hadi siku, hasa pale waasi wanapopata vifaa ambavyo vimeachwa na jeshi lake na kuzidi kuvitumia na kusonga mbele kwa juhudi zote. Urusi ambayo ilionekana yenye nguvu, taifa kubwa ambalo linaweza kupigana na mataifa mengi duniani, imeonekana kushindwa kusaidia Syria kutokana na vita vinavyoendelea kule nchini Ukraine. Hata nguvu ambayo imetumika katika kusaidia Syria imekuwa ndogo, kwa sababu Urusi mwenyewe anategemea na kuomba majeshi kutoka baadhi ya nchi zimsaidie, ikiwemo Korea Kaskazini pamoja na Iran na hata makundi mbalimbali yakiwemo kama Wagner na mengineyo. Hii ni Julius Mix. Kama kawaida tunaendelea kuwaletea habari za kila siku za wanadamu, wanyama, sayansi pamoja na teknolojia. Subscribe na kulike na kushare na hata kucomment ili tuendelee kwa pamoja kila wakati.